Toba ina sharti nne, na sharti ngumu ni toba ya haki ya mtu, na katika haki ya mtu ni kuzini na mke wa mtu. Utatubia namna gani? Utakwenda kwambia bwana, mimi nimelala na mke wako, mtazidisha bughdha, utazidisha hapo. Imamu Ghazali amenena hii ndio shida ya toba, ni toba kuzini na mke wa mtu. Sasa nitaka kutubia, hufai kumwambia. Ukimwambia badala ya kutubia mtatia chuki, na hufai kunyamaa. Sasa ndia fupi ni kutoa sadaka na kutoa mambo ya kheri, umkusudie yule bwana. Tena Imam Ghazali kwambia laalla siku ya Kiyama akiona mengi umemfanyia mema atakusamehe, lakini kumwambia ni hatari, na ukitomwambia ni hatari. Lakini ikiwa kupatikana kijana kwa sababu ya zina yako, ni lazima unene, huyu kijana si wako, ni wangu. Huyu mke wako nikimsaidia mimi, huyu kijana ni wangu mimi. Tena lile litakalokuwa hapa yatakatueleza. Na mtu akikwambia mambo umefanya au umefanyia, usikubali, sababu mtu mwingine huikusudia hasa, uko tayari yeye aazirike, lakini fulani amalizike. Yeye aazirike na fulani amalizike. Nitapa kisa kimoja tu. Wakati Sayyidina Umar al-Khattab, kuna kijana kimkula Hashim. Huyu kijana alikuwa ndio asifikao kwa salah msikitini, hakosekani katika hudhuri ya mambo ya kheri, hakosekani. Muda ghafla amekuwa binti mwanamke ametukua na suruali mkononi, na suruali na manii, ambaye Sayyidina Umar, Hashim amenishika, amenifanyia mambo machafu. Kuna mushkili tena hapo, amenishika na suruali hii ni. Sayyidina Umar akamwambia kamuiteni Hashim. Akaenda kaitwa Hashim, wewe umefanya mambo haya? Akamwambia naam, nimefanya. Kwa nini? Akamwambia basi moyo wangu umenishinda, nimefanya. Sayyidina Umar akamwambia basi apige hadi. Katokea Sayyidina Ali bin Abi Talib, kunani? Kama mambo ni haya. Akaambia kama afanya kweli haonge alishtuka akapiga mayowe. Afanya ukweli huwa mkali, kapiga na mayowe. Ule maana siku zote mrongo hubabaika, mkweli. Na hii tumesomesha psychology katika surati Yusuf. Hakuna sura katika Qur'an yenye psychology kamili kama surati Yusuf. Ndugu yake Yusuf alipokuwa ni warongo, wajao abahum ishaan yabkuna wajao ala kamisi, wakapanga sasa kwanza huko mile babao, tena wakati wa isha, tena hulia na kandu nini, urongo no, kumepangwa twende isha tulie tu. Yalipokuwa kweli hata hakushtuka kama inna ibnaka saraka, ile kweli kidhahiri kijana chako ndo aliiba. Hakubabaika wala hakwenda wakalia wala hakumwendea isha wala dhuhuri, wala mwendea tu inna ibnaka saraka wa mashahidna lam alimna. Maana katika psychology ukimwona mtu hubabaika sana ni kweli, ukimwona mtu hababaiki amezuliwa. Kwa sababu ile shauri yenu nitasoma albadiri nitawapiza bwana, taratibu bwana, umefanya hukufanya, umefanya tubia, hukufanya mwatie Mungu basi, kisha Mungu atakulipia. Sasa ule Hashim kama nimefanya kweli, ilikuwa yeye shetani imenishinda. Sasa Sayyidina Ali kamba hapana, sikubali kabisa, haiwezekani. Ete suruali, kamba Hassan kaletea mai ya moto kuchemka, yachemkao. Kaenda nyumbani pale katoka mai ya moto kuchemka, akabetieni suruali. Ikitiwa suruali kafanya kimanda hiyo. Ambaye asimwambia simani ni kimanda, ni ule ute wa yai umepakwa. Wewe Hashim, hele na kweli. Sayyidina Ali kamuita Faraka, kwa sani yako naambia kweli. Akamwambia huyu mwanamke anipenda na mimi nampenda, lakini mimi asia sitaki. Na kila nikipita kwenda msikitini hunishiria na kuniita na yeye mwanamke hataki maasia, lakini amesalitika na mimi. Sasa mwanamke akaniambia, bwana, ukitonifanyia nitakalo nitakuaziri. Ukitonifanyia nitakalo nitakuaziri. Huu mimi kawambia afadhali niaziri duniani, akhira ni safi. Ndio nimechukua ahadi, akinena lolote nitamkubalia. Umefanya, umefanya kweli. Yalikuwa yeye ni ndio nimekubali. Lakini hukufanya kama sikufanya. Ni hii nimechukua ahadi kwa mwanamke. Wakaitwa wale wakungwi. Sisi kwa watu wajua wakungwi. Wakungwi ni wale waangalie zombo za ndani kwa mwanamke. Wakaitwa wawili, wakaenda kumwambia mwanamke, mchekini huko. Kukali salama? Kaambia la kuzima, hakuna matatizo. Sanali kama hii ni mahaba yamewatia wazimu hawa. Njia fupi ni kuwaoza katika Baitul Mali. Kaitwa babake Hashim na babake yule binti, wakaozwa, wakaambiwa inapo na chakula Badala ya kupigwa hadi wakastarehe. Kwa sababu hiyo, na wewe kia mambo kama haya uzingatie. Kule Alhindi kulipatikana kisa kama hicho. Mwanamke una mtumishi wake, ule mtumishi hodari kwa kazi, mwanamume akaingia chumbani kusafisha. Baada ya kusafisha kamili mazo, chumba kizuri, afadhali nilale hapa. Kapata kitanda cha ule mfalme wake akalala. Alipolala mwanamke akia kama mwanamume amelala kitandani, kafikiri ni mumewe, amefinika mpaka kichwa, na yeye akalala ubavuni mwake. Na kuna wiza wiza, hakuna mwangaza. Mume akia ona mlango wazi, mwanamke na mwanamume wamelala kitandani pamoja na wamekana maguu. Ule mfalme akataka kutoa upango pia, kama ngoja kamshauri waziri. Waziri kama hawa watakufanya kweli, hangali hata mlango wazi, wangalifanya namna wakafunga na milango. Hapo kuna kitu taratibu. Mtukue kia kazi amwamshe ule mtumwa. Mwangalie atakuwa akishutuka kwa namna ya kufanya utamuona, na akishutuka kwa namna ya kutofanya utamuona. Akaitwa kia kazi, kaambia kamwamshe ule mume, mke asisikie. Akaenda kamsha ule mke, kama nini? Sikusudia kamwe, nimefagia muona mahali pazuri, nimelala, haya ni majaliwa. Toka toka pesi, katoka mbio. Ule mfalme akaenda akapanda kitandani akalala. Kaambia umeshapangiwa, muamshe mke wako. Kamwamsha. Mwanamke akaamka, mbona yeye umeonyesha ajabu? Kama umekuwa upanda kitanda umelala hata kuniambia kamwe. Sikwambia wewe, kisha mbona umelala? Kama mmekuona umelala, muone sijui una mambo gani nimekuwa kulala na wewe. Kama muona hata kuna habari kama ni majaliwa haya. Ndio Mtume akatuambia idraul hududa bishubuhati, ziondosheni zile hadi kwa matangamanio. Usimbandike mtu jambo kwa kudhania, kwa kupangika, na shetani hufanya kazi. Wayuhibbu mutatahirina, hawapenda mutatahirina. Mutatahiri yule mtu ambaye kwamba itukao asipate kosa.